Na mtazamaji, kamati ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja imeweza kuongezewa muda mwingine zaidi, muda wa siku 30, ambapo taarifa ambazo zimeweza kupokea siku ya leo ni kwamba kamati hiyo ambayo inaongozwa na kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa, namzungumzia Kimani Ichung'wah, na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper wa upande wa Azimio la Umoja, nazungumzia Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, ni kwamba imeweza kuongezewa muda wa siku 30 ili kuweza kukamilisha majadiliano na pia kuweza kuandaa ripoti ambayo itaweza kuwasilishwa kwenye bunge la kitaifa. Kulingana na taarifa ambayo tumepokea ni kwamba viongozi ama wale ambao ni wabunge kwenye bunge la kitaifa waliweza kutoa hisia zao na pia wakaweza kupigia kura kuweza kuongezwa kwa muda wa siku 30 ili kuhakikisha kwamba kamati hiyo inatamatisha mazungumzo baina ya pande zote mbili. Hayo yanajiri wakati ambapo wengi wa Kenya wamekuwa wakichambua wakisema kwamba mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja hayana umuhimu wote, kwani ni mazungumzo ambayo yanamaliza muda na yanayoharibia Wakenya pesa, ambapo pia tumeweza kushuhudia naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa kiongozi ambaye amekuwa akiweza kulaumu vikali na kuweza kukashifu vikali mazungumzo akisema kwamba mazungumzo hayo yanaelekea tu kuweza kuleta handshake, jambo ambalo limeweza kupingwa vikali na baadhi ya viongozi kutoka upande wa Azimio la Umoja.